Haya bwana, majira ni saa 9 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 10 majira ya Afrika Mashariki. Hii ni Baraka1 TV, kipindi ni habari na maelezo, na niko na Rafael Roger Seko.
Asante sana, tunakaribia ndani ya studio Baraka1 TV kuja na kipindi cha habari na maelezo.
Ili kuwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata haya matangazo kila wakati. Katika yambo tutazungumzia ni kwamba watu 10 wameweza kuuliwa na M23 huko maeneo ya Kisegeru yeah, jimboni Kivu ya Kaskazini, na vile vile Walikale watoto wamefariki tarehe 3 kwenye kumtoni walikuwa wanavuka kuna kufanya maexamen bapiti kumo ma preparation examen.
Ndio. Ena fepe.
Yeah, sasa mtoni iko na hii mabilalo ya mbao mbao hivi iliweza kupasuka, watoto wadogo baadhi wakaweza kupoteza maisha. Tutazungumza hilo tu kidogo na nini ambacho kinatakiwa kiweze kushughulikiwa. Luteni Jenerali Rwibasira Obed ameweza kuwa suspended kwa makosa tu yale yale. Rwibasira Obed ukimwangalia, nizungumza hivi lakini ukimwangalia sio mkongomani kabisa huyu, Ni Mnyarwanda.
Ni Mnyamlenge.
Pia ubakaji, M23 wamebaka na kuua. Kidogo tu tutazungumza tu kidogo hiki, wamebaka na kuua maeneo ya Nyamilima na vile vile Uvira, uchaguzi wa vijana kata ya Rombe ya pili.
Ndio, Rombe ya kwanza, ya pili na Kakombe vimefanyika hiyo jana. Ndio.
Haya. Pia tutagusia mashtaka ya Tshiwewe, pia mashtaka ya Kabila Ilunga Ngoi.
Ngoi ndio.
Kabila Ngoi wa anaitwa Kabila wa Ngoi kama wa Kalunda nini hivyo, ndo mwenye alitafutaka kumtorokesha.
Ndio, General Ngoi Ilunga Kabila John.
Ngoi Ilunga wa Kabila John.
John.
Ndio alitaka kumtorokesha General Yaves mu prison ya Makala na wadeteni wengine Yeah.
na wengine militaire.
So kesi imekuwa iko ni kubwa sana. Unaona ile yenye nilikuwa nakwambia ile siku.
Ndio.
Ulifuata process hapo mzuri sana. Iko naulizwa jina lako nani? Jina babako nani? Mama yako ni nani? Ulizaliwa wapi? Village gani? Secteur gani?
Gani?
Groupement gani? Est-ce que tunaambia kuru haute cour militaire balifanya ubaguzi kuuliza vile?
Hapana, kufanya ubaguzi.
Unaona? Ndio hili.
Deva mahakama unatoshaka mtu anapotezaka equilibre, unasahau hata jina lako.
Unaona sasa? Kwa ni lazima tukujue. No, lazima tujuane. Sasa Goma kuna tatizo. Goma kuna shida. Tumeongea na mtu mmoja wa Goma, wananunua maji kwa makilo. Unaona?
Ndio.
Si mai mapimaga mai ni litre.
Ndio. Litre moja.
Litre. Lakini Goma biko pima mai kwa kilo. Unaona ile makilo ya kupimia sijui mamizigo nyama ile banchaga hivi. Iko na boro moja hivi unakunja hivi unafungia kukamba kisha Ehe, ile.
Iwo sa crochet.
Biko na kamata bido banafunga pale kisha sasa wanaanza pima mai wanaangalia kilo. Sio malitre.
Ndio.
Goma sasa hivi ni kilo ya mai.
Unajua Hiyo ni system ya Rwanda, ndio njala ilikuwa mingi wanapimaka kubilo.
Litre ya mai. Mai. Yeah, unaona. Donc biko na kopie Goma Rwanda. Na kuhusu hili swala la M23 kusema ki watachange nani serikali ikichange constitution wao wana proclaim nchi yao. Raia wa Goma wanasema wajaribu kufanya hivyo ndio wataona gisi wananchi wanakuaga, kwa sababu wa hivi tu wako wanaishi kwa mateso, wako wanateseka. Sasa je, ikiwa sasa ni nchi yenye inaongozwa na Rwanda, mbona watu watakufa kwa mateso? Kwa hiyo raia wenyewe watajiprendre en charge kuzuia M23 kujaribu kufanya huo upuuzi ambao watafanya. So karibuni sana, tungane wote kwa pamoja, na pia usikose kutumia Mwangaza TV ambako tutakutana na baadhi ya matukio yote ambayo yako na rindimo kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Haya. Watu 10 wameweza kuuliwa na M23 maeneo ya Kisegeru. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaitupia lawama M23 kwa kuhusika na mauaji ya watu hao wasiokuwa na hatia. Wanasema kwamba hii sio mara ya kwanza katika hayo maeneo watu wakiwa wanauliwa hivyo na magaidi wa M23. Kwa upande wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, bado wanaendelea kutoa malalamiko yao kwa jamii ya kitaifa vilevile na jamii ya kimataifa kuonesha jinsi M23 iko inafanya mauaji ya kimbari.
kuonesha mauaji yote, ukatili wake,
Yaani watu ambao wako hata kama tuseme kwamba Goma, Bukavu, wapi iko mikono ya M23, mais raia wako sasa kuwa protégé na M23 kwa sababu wao ndo wako katika yale maeneo.
ndio,
Sasa kukamata tena watu kwa sababu ya makosa tu ya makosa madogo madogo, na wengi wamekuwa ni vijana ambao wanasadikika kwa hii makosa kwamba sio makosa, ni hii manani ya kubambikiziwa kwamba ni wazalendo hivyo, na wanafikia hatua ya kuwaua watu wasiokuwa na hatia yoyote. Kitu kingine ni kwamba katika hili swala tu la ukatili ambao uko unafanywa na M23 maeneo ya Nyamilima, M23 umoja aliingia mlupango wa parcelle moja, parcelle ya batu biko na biko watu wanne, watoto wanne wa familia moja. Garson moja iko na miaka 20. Wakati iko pale M23 anaingia na bunduki, anamlazimisha mama yake ya ule garson avue manguo mbele ya mtoto wake. Unaona?
Ndio.
Na wale wengine watatu wako pembeni. Anataka ambake mbele ya watoto. Unaona?
Ndio.
Garson wa venta kenye alifanya, alisema siwezi kubali itokee. Ikabidi aintervenir kwanza kupigana na ule M23. Bahati mbaya kama alichukua manani mubaya, M23 ndo akajichomoa, alivyojichomoa na kuwatwanga masase mama na kijana wake wote wawili. Baada ya kufanya hayo mauaji akapita na kimbia zake. Watu wanatoka, majirani wanakuja kuangalia, tayari M23 ashaenda. Kisha hao hao ndio wanashinda wako wanapiga kelele kwamba ni wakombozi wao, jeshi lao liko na discipline, jeshi la nguvu, ni watu wenye wanajua haki za binadamu tusa. So ni kavuyo yenye haiwezi kuvumilika.
Na ni ukatili mkubwa tena mubaya sana kuua watu wenye hawana hatia, hawana tatizo lolote.
na Hii karne tuko nayo, wewe ndio baki mwanamke, unataka nini tena mbele ya watoto wake?
Yaani ni hali ya kutaka kuzalilisha watu.
Si ya mzalilishaji, ili ni fasio ya kudharau. No. Ndio maana mnaambiwa kwamba Mtusi Mnyarwanda hapana. Yaani mtu akikutawala anapendaga akufanya sasa wewe unakuwa ni mbwa kwake.
Ndio.
Ye akule minofu, wewe ukule mifupa.
Mifupa.
Hata kama ile minofu wewe ndio mtenda kuitafuta kuwinda, ni sasa na hao nani wawindaji. Anaenda na imbwa kuwinda, imbwa inawinda ti inaleta nyama, kisha yeye ile nyama anaenda anaiuzisha. Ushaelewa?
Ndio.
Kama ni nyama ya pongo anauzisha pongo, anaenda kununua mnofu kama ni ya mbuzi nini na nini na ng'ombe, Anakula minofu, kisha ile imbwa yenye fanya kazi anatupia mifupa.
na yeye anakula mnofu.
Tena mifupa yenye imbwa haiwezi vunja.
Ndiyo.
Eske imbwa inavunja mifupa? Imbwa inalambulaka tu mifupa na haitashiba na kula mfupa.
Mnyama mwenye anaweza mifupa ni fisi tu.
Fisi peke yake. Fisi anachanga mifupa na ni minofu anapata mifupa. Ndo asili yake. Sasa imbwa akulaki mifupa, imbwa analambulaga mifupa tu. Lakini oh, mfupa patia imbwa.
Eh, patia imbwa.
Kula mifupa. Sasa ili ni kawaida ya Mtusi Anapendaga akukanyage weye mpaka ku niveau ya chini.
Ndiyo.
Na ndo problème yenye Goma saa hizi wako wanapitia. Inafika mpaka hatua bidon ya mai hizi maji za madukani wanazinunua 3000.
Ndiyo.
Lakini sasa kama hauna ile 3000 unapimiwa sasa kwa kilo. Wanakuwekea bidon yako pale, banakuwa banamwaga maji, banaangalia kilo ngapi iko, kama ni kama ni 3 kilo, unapewa valeur ya ile, unaenda. Lakini sasa maisha tu normale ya watu wa Mgoma inakuwa ngumu.
Souffrance iko mingi sana.
Iko mingi. Tumeongea na mtu mmoja yeye Goma, tutakwenda kumsikiliza jinsi wako na sufuri Goma, na hili swala pia la M23 kusema kwamba une fois Kinshasa ina changer constitution, wao pia wana jiotoproclamer kwamba Goma na Bukavu inakuwa ni nchi nyingine.
Naona hapo nani watu hiyo picha mnapima mai kwa kilo.
Ndiyo kabisa, makiza huku kabisa ni hatari. Unaona watu wana mai ya kunywa mubotike, watu wanaanza tuisha kwa makilo.
Inafikia mpaka kwa hiyo hatua kupima mai ku kilo mvile Goma.
Basi tunakosa na pesa za bidhaa ya mai. Bidhaa ya mai tulikuwa naiuza 300 francs, 3000 francs ya mai ya kukunywa. Sasa ya kukosa franka, bidhaa tunaanza igabura mara pili. Nne ile ni magumu.
Saizi bei moja ya bidhaa mai iko ngapi?
Iko 3000.
Bidhaa moja ya mai 3000.
Eh, mai ya kunywa. Ya mbotiki.
Ah, ya dukani. Na mai ya kawaida hakuna?
Ndio.
Mai ya Regideso haitoki.
Mai ya kawaida. Ya Regideso ngari msafa.
Hiyo msafara haipatikani?
Mbo hayo inapatikana.
Hiyo kuna ugumu gani sasa?
Huku. Magumu yenye iko tu ni ukosefu wa franka vraiment huku. Maanake tuko msomaji moya nguvu kabisa, tujue tu Mungu ndio anaweza tukumbuka kabisa.
Hii nani juzi hao wakahoko waliingia murenye wanasema Kinshasa ikifanya loi référendaire juu ya changement ya constitution, ewo nabo bana proclamer nchi yao. Mwe Goma huko mnajiprepare?
Mbo jana ba chef de groupement balikuwa mu réunion. Baliwaitisha. Ya kusema se wanataka ingia mu réunion waone jinsi wanaweza proclamer Nord Kivu na Sud Kivu wapatie président. Na wengine wa chef wanasema eske itawezekana, haitawezekana juu hii utawala ya Rwanda hatuwezi weza selon na mateso yenye tuko napitia. Naona kabisa population jana iliamate sana kabisa, haitawezekana huko.
Eske
Na haiko.
bakisema seme batangaze bila kuprépare population, mtachukua hatua gani? Selon wewe mnaona ni hatua gani yenye mnaenda chukua?
Haitawezekana juu huku raia inateseka sana, huku tunateseka sana kabisa, jinsi wanatujira nyumba ni kulipisha franka na kakitu kadogo mabotike, mama bashahomba déjà bashafunga na milango. Sema hatuwezi liweza hii unani ya Rwanda, si hatuwezi liweza huko hapana.
Na pia kukosa liberté d'expression. Eske Mgoma muko ma mouvement citoyen, ma nani ya ma société civile, ma mouvement tu mbalimbali ya bajene, eske ziko zinafanya kazi Mgoma?
Basi batafanya kazi gani? Banaume bote bako nashinda kwa manyumba. Hakuna kakazi ke mtu anaweza enda saa tumika labda tupate na safa ye labda taweza kusaidia manyumba, utazitosha wapi? Hakuna hata Goma kabisa, hakuna nafasi kwenye unaweza enda jisema sasa labda tutapata na 5000, hapana. Joy.
Iya, simlisikia taarifa zetu asubuhi kwamba ikifika mwezi wa saba jeshi la Rwanda litatakiwa kuondoka. Mnajiprépare kusherekea?
Nimekufuata mai usubuhi pale ndio tulikuwa na ikala, tulikuwa wanaume karibu nne hapa kwangu kunyumba, ndio tunasema vraiment basi Mungu atujibie basi ile sauti kama ni ya kweli, Mungu afanye kazi basi. Huku itaweza kuwa fête moya ya nguvu. Hatukaa ile itaweza kuwa fête moya ya nguvu.
Huku na message yoyote ile yenye unaona lancer kwa autorité ya Congo?
Bon, message endeza lancer ku autorité yetu ya Congo, vraiment gouvernement yetu itusaidie, ione ya kufanya, ione kama inaweza tukomboa, itutoshe mwayo tu mwenye tuko amo. Sawa, walikuwa tumefika pale Rubaya, Bazalendo, tulikuwa tumeanza furahi sana kabisa, lakini sasa tulisikia sema amewarudisha nyuma. Vraiment huku tuliingia mkilio moya ya nguvu, tukaanza laumu gouvernement yetu ya Congo. Join.
Okay.
Baada ya hilo ni kwamba watoto wadogo wameweza kufariki baada ya kujaribu kuvuka mto na kilalo kikavunjika. Tunatoa pole sana kwa jamii huko Walikale ambao walipoteza watoto wao. Si unajua tuko humu maexamen mbili kuko nini tena sospe hii ya kutoka
Ndio. Darasa la kikubwa hadi kupanda jua kutafutia section utaingia.
la pili la kikubwa kuingia la kitatu Kutafuta section ya kuko ile ma test pale yenye wanafanya.
Niseme kwamba huenda hiyo njia walikuwa wanaizoea kila siku
ni njia yenye wanapitaga ya na kila siku.
wanapita Saa unakutanisha siku nyanya ilikufa hata miti ilitereza. Sasa nakutanisha kwamba hiyo siku utakuta sote mvua ilinyesha ama swate kulikuwa kuna matope ambayo ilikuwa iko unajua kafanya wote waanguke kwa limoya. Yaani ilikuwa ni miti ambayo ilitereza sana ikaachana na watu wakakosa equilibre, ndio maana wakaanguka.
Bo ofeto ukiona gisi kilalo kiko ni mtoni.
Ndio.
Kama ushawahi kutembea kilalo moja hivi sa zile za Bashinoa za ba Vietnam unakuta kiko kinalembelemelele hivi, hakina nguzo chini, ni naitu direct tu hivi sasa
Ndio. Hakuna na mwezi mkapishana watu wawili.
Kama ni kwenda ni kwenda, kama ni kurudia ni kurudia. Ndo hiyo ambayo ilitokea pale. Tukiachana na hilo swala, tugusie hili swala la huu bwana Rwibasira ambaye alikuwa suspended. Bwana Rwibasira suspendi Rwibasira Obedi iko suspendi ku fonction zake, alikuwa komanda wa 34e region militaire.
34e region militaire, ndio.
Na pia alitumika mu Nord na Sud Kivu.
Ndio alitumika.
Mwile ile logique ya kusema ke Batusi basitumikie province zingine.
Ushaka sikia Wanyamulenge wanatumikia Kasai?
Lakini huyu apres ile manani kumalizamaliza utawala wa Felix ulianza kuwatoa, banamtoa huku banampeleka huku. Huyu pia alikuwa hivi gisi banamtoa saizi alikuwa iko Kasai.
Ndio.
Bakamsuspendre. Motif iko ni hile hile tu, collaboration na M23, nini kuvioler ma consigne militaire, donc ni vile vile. Kwa hiyo naye kwanza wanamweka pembeni, nafikiri kama procès dhidi yake itafunguliwa basi inaweza kufunguliwa. Huyu jamani nilizungumza kidogo tu, lakini hawa wote ni zile produits za mixage pamoja na brassage, ndio wote wakajikuta wako ndani ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Swala la Tshiwewe.
Ndio.
Swala la Tshiwewe liko na ugumu wake kidogo, liko na ugumu wake kidogo. Kuona komanda sa Tshiwewe anagundulika iko na silaha illégaux za kutosha, donc ni mamunitions za kutosha zenye iko nazo. Sasa hii ya Tshiwewe mie hainiinteresse zaidi, yenye inaniinteresse zaidi ni hii ya huu bwana Kabila, eh?
Ya Tshiwewe nayo ina kautata kidogo juu ukiangalia munitions ambazo zenye walimkuta nazo kwake ni munitions zenye zinaweza zikaleta kabisa utata kidogo juu ya kuleta maaju. Wanakwambia kwamba alikuwa na plani ya coup d'etat selon infraction zenye walimushtaki pale. Na ukiangalia nitoshe mfano weye tu unajiita general utakuwa na ile mamunitions yote kwako za kufanya nini? Nitoshe mfano kama vile ma RPG.
Code ya kijeshi kwanza hairuhusu komanda, sio komanda tu, Hairuhusu porteur illégal ya armement.
Ndio. Wanasema kwamba L'ancien chef d'état-major général Christian Tshiwewe est visé par un acte d'accession. Précisément, alikuwa na ma détention illégale ya ma arme arsenal ya guerre, mukiwemo mu residence yake ya Gombe, mulikuwa yemo 32 arme ya Kalashnikov, 90 arme Kalashnikov, mulikuwa 12 lance roquette, mulikuwa yemo na 12 lance roquette na RPG 7 za marque RPG 7, 12 lance roquette ya RPG za marque ya 7 ndizo zenye alikuwa depuis tena, wanakwambia hizi alizikamata depuis mu mwezi wa kenda, mwezi wa saba mwaka jana tariki 9 2025. Hizi zote alikuwa anaziweka kwake, wanakwambia plan yake ilikuwa ni ya coup d'etat. Macho kuko venye alikuwa wako nyuma yake, jua wanakwambia kama ukiona imbo anapanda kumuti macho kwa mtu alipandisha, maana yake nyuma yake huko wengine.
Nafikiri ni hivyo. Kodi ya kijeshi hairuhusu mwanajeshi kuwa na bunduki kama hizo.
Nonande aka 47 kwa
Hairuhusiwi kabisa. Kile sasa ndo usikie Bakatange biko napiga makelele, oh, biko nafunga nani Bakatange, wanafunga na Bakatange. Ah, mtu saa huyo batamwacha koma. Baenda kuta mamunitions mu nyumba ya Moise Katumbi.
Ndio.
Sasa wanafanya wakuta mamisio kashamata kwa Hippolyte Kanambe. Kisha watu kama hao unaambie washindwe kukamatwa wachi. Haiko sheria, sheria hairuhusu mtu kuwa na silaha kinyume na utaratibu nyumbani kwako, inakatazwa.
Mais kwa Moise Katumbi hawajakamata.
Walikamataka kwa Katumbi, alikimbilia nini?
Wafanya siasa wanakimbia tu, sio politiki.
Katumbi banda fanya piga sache mshamba yake Kashobwe, bakuta muko nani silaha zinazikwa.
Huenda kuna watu waliziweka mauvaise intention.
Nani waliziweka? Nani waliziweka? Eh? Nani waliziweka? Unaona siasa zimwasa ni ku take advantage. Eh?
Ndio.
Ngoja nikuwe niko clear kidogo hapa kwa hili swala. Na ndo tutagusia hili swala la huyu bwana Kabila Ilunga sijui wa nini. Huyu alikuwa ni garde du corps wa Hippolyte Kanambe.
Christian Tshiwewe.
Ilunga.
Ndio.
Huyu Ilunga wa Kabila. Na huyu Ilunga wa Kabila kuko nani bibi yake. Sawa? Bibi yake. Bibi yake alimtaja jina yake iko mfamie ya Kabange. Bakabange. Sasa nilisikia hivyo kasema il paraît que Ngoi Mulunda nani
Ngoi Ilunga.
Ngoi
Ndio.
Ngoi Ilunga nani umu aliweza forge identité ya Kabange ya Kabila. Anaitwa nani? Ni Ngoi Mukena.
Ndio, Ngoi Mukena.
Unaona Ngoi Mukena kwamba sie ndo tulitengenezaka jina ya Kabange bakamtia mu clan tribu ya Bakabange na huyu nani Ilunga wa Kabila John, eh?
Ndio, Ngoi Ilunga Kabila John. Wa Kabila John.
Ngoi Ilunga wa Kabila John, belle famille yake ndo Bakabange.
Ndio.
Unaona, ndo Bakabange. Sasa yeye naye bakamuingiza mule mwile famille, na huyu Ngoi alikuwa ni mlinzi wa proche wa Kabila. Sasa kosa yake ni nini mpaka naye akajikuta ndani?
Kosa yake alitaka kufaire évader, Alikuwa na mission kutaka kuwatorokesha Lieutenant General Yave Irunga, Philemon Yave Irunga, na vile vile ma deux officiers benye balikuwa mu prison ya Ndolo na wengine ba officier militaire.
Kuwatorokesha. Yave Unaona, donc ni chaîne unaona hii chaîne ni ya mrefu Roger, batraîtres biko ba murefu wa murefu tena venez voir ba officier dix ndo balenda pale dix.
Ndio.
Parmi dix umoya haiko.
Ndio.
Huyu kiwelewele wa Katanga mwingine nani John Numbi, mais alikuwa condamné par défaut, eh?
Ndio, alikuwa condamné par défaut.
Kama awaparaître ku mahakama peke ndo inachaguaka sasa.
Ndiyo.
Haiko mais bo tuko na mafaits zake nizi mnazisoma pale, gisi hakuna wa kumtetea, kwa hiyo tunamhukumu hivi huyo akina John Numbi. Numbi iko na kesi ya bwana Floribert Chebeya na dereva wake Bazana.
Ndio.
Ile kesi ya Floribert Chebeya ni kesi nzito, wao ndo walimuéliminer sur ordre ya nani? Ya Kabila.
Ya Kabila.
Kwa hiyo batraîtres ni wengi sana sana. Maafisa zaidi ya 30 ndo wako mu mikono ya sheria ambao kesi zao ziko zinafuatiliwa kisheria ili mahakama iweze kushughulika nao. Kwa hiyo waliweza kuahirisha kesi mpaka tarehe 25 za mwezi huu huu ndo tutasikia sasa maamuzi kama watapigwa miaka mingapi mingapi, alafu mengine yafuata.
Ndio.
Kwa hiyo ambacho mimi naweza kuomba hapa kwa raia ni kwamba tuwe watulivu.
Ndio.
Wakati mahakama iko nafanya kazi yake, sisi tuipe mahakama macho.
Ndio.
Kenye hawa watu wanafanyaga nyuma migongo yetu, si hatujuaki. Hapana kumdéfendre mtu juu tu ni wa kabila yako, juu tu ni nani yako. Ah ah, benye anafanyaga usiku hautajua.
Ndio.
Iko naongea na watu wa aina ngapi kusimu, wewe haujui. No. Ni sawa na wanasiasa. Benye iko anafanya kule sisi hatujui. Atakuja anaweza kulalamika, oh mnaona.
Nitoshe mfano hata na mimi kimoja kilishangaza kuhusu huyu msanii ambaye anaitwa Rebo Tchulo. Na yeye alipata fursa ya kusamba naye kwenye masambo jana. Wakamuuliza alikuwa kuzungumza hapa, jina lako nani? Njoo na mimi nikajua jina lake la kunaitwa Deborah Mulanga.
Unaona?
Ndio jina lake.
Deborah Mulanga.
Deborah Mulanga.
Ni mzaliwa wapi?
Mzaliwa wa kama wa Nord Kivu. Deborah Mulanga.
Ni wa Goma?
Rebo Tchulo eh. Ndio mke wa nani wa Innoss'B.
Washachana.
Washachana. Rebo Tchulo. Sasa wanakwambia naye iko présumé des faits ya kufanya matorture na manani na mpiaji ya vitu ya watu. Alikuwa nyuma yake na umwe 13 militaire yenye ilikimbia juu ya hiyo dossier.
Rebo Tchulo huyo Deborah yeye alikuwa kwa tournage clip.
Ndio.
Sasa ni bo viki armée yetu na sie tuko na armée bo quelquefois tuko na badélinquants bamoya mu armée, utakuta utafata commandant unaambia niko na besoin ya basoda 10 bani escorte mwi usiku nitazunguka na hapo juu tuko tunafanya tournage.
Ndio.
Unampa commandant kama ni $100, kama ni $200, anakupatia basoda 10 bakuchunge. Donc bale basoda biko mu commandement yako.
Ndio.
Benye utabambia ndo yenye batafanya.
Batafanya.
Sasa kuko chauffeur mwenye alikuwa anawatembeza ndio anasema ke il entre guillemets aliiba iPhone ya huyu msanii Pamoja na ka portefeuille kake mlikuwa mko malari.
Rebo Tchulo.
Sasa ile kuiba kukua kutafuta hakuna, si ndo akaambia sana ni basoda. Huyu chauffeur ni mwenye aliiba huyo. Kwa hiyo mumpige mpaka atoe hiyo kitu. Donc basoda wakapiga mtu sur ordre ya raia simple.
Civile pamba haiko
Civile akomande soda aseme beta mtu ana masasi au beta mtu ana fimbo.
Bali mupiga fimbo na mavideo ikazunguruka na wanakuambia kwamba hiyo iko infraction iko violation des consignes militaires.
Na biko nampiga Rebo iko pale iko naangalia. Unaelewa?
Ndio.
Donc armée yetu ifike wakati ijielewe kwamba haiwezi kuwa manipulée. Huwezi kwenda kuexécuter ordre yenye unapewa na civil. Ingekuwa sema ni commandant wa armée ndo anabambia sababu ule ni commandant wenu. Mungu pale ku service yake sawa. Lakini hapana civil tu, hata bibi mimi nasema hata bibi ya soda haiko soda. Hata mtoto wa soda haiko soda.
Ndio.
Na siwezi mpatia droit kama soda. Labda juu ni bibi ya soda na soda iko ku service ya nchi, naweza kumfanyia service. Sawa?
Ndiyo.
Ile tu kwamba bo juu ni hivi lakini haiko lazima nikufanyie juu ya soda. Sasa kuongona kutaka na bibi ya soda, oh, naye iko na droit sawa na soda.
Soda.
Na umeomba wa soda naye iko na droit sawa na soda.
Na soda.
Haikuagi. Haikuagi. Matricule ni moja tu.
Ndiyo.
Inaandikwa jina gani? Ni ule numéro zake ndo anazijua. Wewe ambaye utaja numéro za bwana wako za matricule unasijua? Hawazijui.
Hawazijui.
Sababu haiko yako. Aya, kwa hiyo ndo hali yenye iko inaendelea hivi. Sasa kuna kitu kimoja hapa, ngoja niki
Na hii hali ya Rebo watu walikuwa wanadhania kwamba sio wamemuonea juu ni msanii au nini na nini na nini, lakini ni mafaits zenye ziko kama meme zinaeleweka kwamba alifanya kosa.
Yeah. Yeye ndo mwenye aliruhusu. Hebu tuambie vya Uvira afu tuje tumalizie naye.
Ndiyo masuala ya Uvira, uchaguzi ulikuwa unafanyika wa vijana wa viongozi wa vijana wa jeunes ma quartier Na ilikuwa fursa ya kufanya uchaguzi hiyo jana wa kiongozi wa kata la Rombe ya kwanza na ya pili. Upande wa uchaguzi ambao ulifanyika mwenye Rombe ya kwanza, mwenye alipita candidat avec 99,9% Pascal Kashungutu. Alikuwa na dada mmoja ambaye alikuwa opposante wake ambaye anaitwa Neema, ambaye ni dada mwenye alikuwa alienda akisoma, ndio alirudia na akapenda postuler, hana hata kampani ya dire. Sio kusema sime tunachukia wanawake, lakini ndio hivyo. Na mwenzake Pascal Kashungutu ndio alikuwa president, mais akapita tena kwa awamu ya pili. Na kwa upande wa mukata la Rombe ya pili, bakandida balikuwa balipostuler ni trois candidats, kulikuwa kiana mmoja anaitwa Andre na mwingine anaitwa Mbirize na mwingine anaitwa Mikael Kiza Mugingi, ndio mwenye alikuwa yupo, lakini wale wote Mikael Kiza Mugingi ndio tena kapita na alipita na 59 voix. Wa chini yake wa nafasi ya pili ni Mbirize ambaye alikuwa na 45 voix, mwenzake akamshinda 14 voix Mikael Kiza Mugingi ambaye alipita kama president wa bajene mu quartier Rombe D. Na upande wa mkartier Kakombe mwenye alipita kama vile kiongozi atakayeongoza vijana kutoka ule ambaye alikuwa anaitwa Alexis Bufreni alikuwa zamani, kwa leo kushakuwa kiongozi mpya wa wajene ambaye mwenye alipita anaitwa ni Ingeniere Bya Mungu Ndwali Biamsi ambaye anakuwa peintre mwa Avenue Goma yule wa barabara ipi anakuwa na quincaillerie moya ya peinture inaitwa Bya Mungu Ndwali Biamsi.
Okay, ça va. Hiyo ni kwa ngambo Uvira. Sasa niko na question hapo kwa mtu alitengeneza hii kitu iko na question ngapi? Iko na question sita.
Ndiyo.
Hizi ni kulingana na yeye anaziuliza. So, na mimi nitazisoma hapa ili niweze kuwaweka watu sawa.
Ndiyo.
Ni kutokana na baada ya marche ya baada ya ville morte ya wapinzani Kinshasa, wao wanasema ke nani yao iliréussir.
Ndio.
Wa Martin Fayulu
Ndio déclaration Martin Fayulu na Delly Sesanga.
Ke baliréussir, bakino balitikia ville morte.
Ndio.
Ni bafu. Ni bafu. Sasa bana organiser ingine manifestation mbele ya Palais de la Nation itakuwa le 12 juin, tulisema hivyo, na pia bataporter plainte contre Felix Tshisekedi, bataenda kuidéposer ku cour constitutionnelle, unaona, na itakuwa ni le 9 ndio bataenda kudéposer ile motif coup d'état constitutionnel. Haya, hizi vitu mbili ndio watafanya. Sasa kuna mtu alirédiger hii akasema iko na maswali yenye anauliza. Swali la kwanza ni kwamba pourquoi baopposants hawajawahi kufungua plainte contre Corneille Nangaa mwenye iko na bombarde, mwenye bombarde ville ya Goma na kuua watu Mugoma?
Ndio.
Jua nini abadéposer plainte contre Nangaa baopposants?
Ndio.
Question ya pili aliuliza pourquoi hawajawahi pia kufungua plainte contre Kagame kwa kuisaidia M23 na AFC? Question ya tatu akauliza tena pourquoi hawajawahi kufungua plainte contre M23 yenye iko nafanya pillage ya bien communautaire, yenye iko nafanya violence ya wamama watoto. Tumezungumzia hapa juu ya violence M23 na baka antabaka mama mbele ya watoto yake akabaua, unaona jua nini abafungua plainte contre ile.
Ndio.
3 contre maexaction sommaire Afrika na ba M23, destruction des infrastructures za nchi, unaona kisi balibaiba mabitu ya maujenzi tout ça, bakafanya donc pillage iko systématique.
Ndio, pillage des
Kitu ingine macambriolage kwa population. Sasa swali la nne, pourquoi haujawahi kufungua plainte ya usalama mdogo ambao unaletwa na RDF na M23 wenye unasababisha maelfu ya raia wanakimbia makazi yao, wanapoteza kila kitu chao? Na sita, anasema kwa nini hawajawahi kufungua plainte contre mafosses communes zenye ziko zinapatikana zenye M23 iko inaua watu kisha inafunika makaburi ya pamoja. Na akamaliza akasema kwa nini hao majambazi hawajawahi kufanya manifestation ya kusema non à la guerre soutenant le peuple en soutenant le peuple congolais, kwa kumaanisha kwamba wakatae vita huku wakishirikiana na wananchi wa Kongo. Kwa nini hivi vyote vyenye wanasema hapa wapinzani hawajawahi kuvizungumza?
Jibu ni moja tu pale. Jibu ni kusema kwamba opposition tuko nayo, intérêt privé yabo ina prime kuliko amour ya patrie ama ya population yenye inakuwa na wachagua.
Anemo tuseme kwamba population ya sasa hivi haijali yake raia,
Ndio opposition, ndio.
Wanajijali wao wenyewe. Sasa c'est à vous maintenant bakinwa bon, lakini kwa manifestation yenye banaorganize le 12, sio kwamba itakosa watu, haitakosa watu.
Haiwezi kosa, Ndio.
kwa sababu si parti politique, Si biko na watu.
Ndio wapartiza bako.
Biko na wale ndo wataenda ku Palais de la Nation na aussi juu bakongole ni wapumbavu na ule mwenye iko opposition ule soit iko mueside iko munani, eske vita ya ku est au kunaiona ba ECD ndo biko na soutenir vita za ku est, ba Martin Fayulu, banani banani banani. Martin Fayulu bo batu walikuwa na mheshimu sana, on que ni responsable, ni mtu ni républicain, lakini anaza ingia mu njia za kabila eh? Kwa hiyo wananchi wenyewe ndo watajije. Tuishie hapo, mengine tutakutana na majira ya saa 12.